Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady pamoja na kijana wake mkubwa huyu anajiita Pinto,
Okay. Pinto. Pinto mtoto wa kwanza wa Zari the Boss Lady na marehemu Ivan. Mtoto huyu ndo mlisi na mmiliki wa vitu vyote vya marehemu
na ndo kiaminio
cha Zari the Boss Lady. Sababu Zari mwenyewe anaonekana mtoto anamuelewa sana, kwa sababu matokeo yake shuleni waga ni mazuri, mara anapewa vyeti vya nidhamu, kwa ana nidhamu shuleni kwa mpaka nyumbani yuko vizuri. Kashakuwa na wadai kwamba sherehe kipindi kile baba wao anafariki, walisema kwamba mali itakuwa chini ya mtoto, lakini atakabidhiwa atakapofikisha miaka 18, na sivyo ana miaka anaenda 19 eh?
18.
Kwa maana yake ameshakuwa mtu mzima sasa hivi sasa, na ana haki ya kwanza kukabidhiwa baadhi ya vitu kwamba hiki ni cha kwako, hivi ni hivi, ya hapa ni hapa, hapa ni kule. Mtoto anakuwa na umiliki halali, anaweza baadaye anaweza kaanza kupanga sasa maisha tunafanyaje sasa mama. Pesa mama anakuwa anaomba pesa yeye ya matumizi. Mwanangu hela si nini? Sawa, subiri nikirudi tawapatia. Hela ndani imeisha, inakuwa chini yake. Yaani yeye ndo kama vile baba wa familia. Mtoto wa kiume kashakabidhiwa.
Zari kidogo si bata litapungua eti?
Ya, lakini sidhani kama itakuwa kwa asilimia 100.
Manake sasa itaonekana mtoto manake ataanza kumlimit mama.
Ya.
Mama sasa pesa zote.
Sasa si nini, hapana, lazima haiwezekani.
Mwezi ujao uliomba milioni 5.
Mwezi uliopita ujao tena.
Mwezi uliopita uliomba milioni 5. Mwezi huu unaniomba milioni 10.
Wapi na wapi? Haiwezekani.
Haiwezekani mama.
Kwa hiyo inakuwa mtoto anaratibu.
Alafu tayari mama akaonekana yuko na labda king
Mshikaji hivi nini?
Dark Stallion lingine.
Kwa hiyo mtoto anashtuka.
Huyo Dark Stallion ni mama huyo.
Achana naye mama huyo. Wao ndio wanakuwa ana biashara gani?
Ndio anatandika hela hao.
Kwa mtoto atafikia mama huyo anafanya kazi gani? Sije ndio wale kutoa wanakuwa wanakuja kuchukua hela kwako. Mtoto mwenyewe pia unakuta anashangaa anapata kademu kanakuwa kanapiga begi kwa sababu ameshakabidhiwa.
Sasa la kenyewe kana kwa kumbe anakontroliwa kule.
Na yeye kuja kumcontrol mama.
Huku na penyewe tena nakuja.
Wanaanza kuanza kubageni na mama, mama hapana, hiyo lazima tupunguze matumizi. Tuangalie sisi tunakoelekea ni wapi. Lakini mtoto kama ni muelewa, asimuingilie mama yake, kwa sababu mama inaonekana Zari ni yuko smart sana. Unajua sasa mali unaweza kusema kwamba sawa ameshafikia sheria ilikuwa inasema kwamba akishafikia miaka 18 tumkabidhi ni nini mali zote nini zio chini yake. Sasa akakabidhiwa akashindwa kuziendesha vizuri, bado mtoto huyu bado ni mtoto. Bado akili haijakaa sawa. Anaweza kukabidhi hata akisha miaka hata 25 30. Inabidi tu mama aendelee kufanya kazi yake, vitu kama hivyo. Kama ningekuwa ni mimi ndo nimekabidhiwa mali, afu naona mama huwa anafanya vitu vizuri vinaonekana, familia tunakula tunaishi vizuri.
Hata baba kipindi yupo alisema mama njoo endeshe kampuni.
Ndio endeshe kampuni. Kwa hiyo mama yuko vizuri sana. Kwa hiyo namwachia tu mama aendeshe kila kitu.
Sasa bwana, tunaongea haya yote kwa sababu Zari the Boss Lady bwana ameweza kupost video kwenye akaunti yake Instagram ambayo inaonyesha mtoto wake akiwa ofisini, na rasmi ameanza kuoneshwa hapa vitu tofauti tofauti kuhusu ofisi.
You making us look like a baby.
The way you are short. Sure.
You can protect me, my bodyguard.
Exactly. These boys make us look so.
Especially Zari when
Me, I'm short.
you making us look like a baby.
The way you are short. Sure.
You can protect me, my bodyguard.
Exactly. These boys make us look so.
Especially Zari when
Me, I'm short.
Hapa naona mama yake bwana amekuja na kuandika kwamba Junior Executive Director.
Okay.
Huyu ni tunasema ni mkurugenzi mtendaji kijana
Okay. Mdogo.
au mdogo. Okay, mkurugenzi mtendaji mdogo eti. Okay, lakini akaja akasema, akaja tena nyingine tena akasema induction dash, alafu akasema kwamba teach them young, can't wait to see him take over the company. Anasema kwamba waelekeze kijana wangu kwamba siwezi kusubiri kukuona siku ambayo itafika u take over the company, uendeshe hii kampuni iwe chini yako.
Kampuni kwa wanaendelea kuelekeza baadhi ya vitu Anaelekezwa, anaambiwa kwamba hiki kinakaa hivi. Basi mwaka 2022 huenda ndio ilikuwa mipango pia ya mama kwamba itakapofika mwaka 2022 tutaanza baadhi ya vitu tutakuwa vijue kwamba hapa tunaanziaga hapa. Mara nyingi tunakuwa tunakagua, tunakuwa tunaangalia hiki na hiki. Kwa mtoto anakuwa anajua mara moja moja anakuwa anakuja kuangalia mambo yanaendaje. Huyo ndio mkubwa. Na ni vizuri pia kwa Zari kuanza kumwelekeza mtoto kwa sababu huwezi jua kuna mauti.
Mauti. Yeah?
Zari leo yupo, kesho hayupo, alafu unajikuta ulikuwa hujui chochote.
Kuna kuumwa.
Yaani sawa, ulikuwa unajua tu tunamiliki chuo fulani, tunamiliki kitu fulani, lakini sasa wale wakurugenzi wa kutuonyesha kwamba sasa hapa hivi madogo, sababu hawajui, hapa ndio tuanze kupiga.
Ndio mpango sasa wa kupiga pesa.
Lakini ukishaanza kuelekeza unakuwa unajua, na mtoto pia unakuwa sio kuelekeza tu aseme ndio ndio. Unajua kuna ule mwanafunzi alikuwa anamfundisha sema sawa nimeelewa, lakini haulizi swali, kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini umesema kwamba seli ikishakufa inakuwa hivi? Huulizi swali. Kwa hiyo hata yeye alikuwa anaelekeza tu hapa, hii ndio hii kampuni ndio kwa tunahusika na kufanya kile sawa. Unabidi uulize na maswali kwamba kwa hiyo pesa inapopatikana inakuwaje na hela ya mzunguko wake inakuwaje? Uliza maswali kama hayo uweze kujua, ujue vitu vingi tofauti tofauti. Kijana, si jukumu ni lako. Unapokafikia hatua mwanzo kukabidhiwa maofisi kama hayo, ujue kabisa kama kuna watu nyuma yako sasa hivi wanakutegemea na kuangalia. Itafikia hatua pesa tumeishiwa, si nini, mara likiwa anataka pesa, naambia kwamba mwambie kakako au kupe pesa na ukanunue kitu fulani. Kwa hiyo ujue ni mtu mkubwa na jukumu kubwa sana. Wewe ni kama baba wa familia kwa sasa. Pinto ni jukumu lako. Sasa mademu na ndio wanaangaliaga sasa, madada wale wanasema kwamba mimi hapa nimesha yule kale kijana sasa kameshakabidhiwa kampuni. Unaona mamake ameka unasema na mimi yani nijiweke pale nijifanye kama mjinga.
Takiwa nikanyonye sasa kana.
Yaani unajua wana mbinu wa watoto wa kike ni hatari. Nataka nijifanye kama mjinga, niwe mnyenyekevu, hata kama nipiga makofi mimi nivumilie tu.
Najifanya kama
Hata kama nifanye nini, lakini lengo langu mimi najua baadaye nikija kumteka, yani pesa itakuwa inanileta tu, yani itakuwa inaingia tu.
kijana hivyo huyo, ndio maana hasa jiulize kama yule mdogo wake anatumia picha huyu, manake huyu dogo yeye yule dogo lake akili haijakomaa, ndio maana alipeleka zile picha kwa mama yake.
Nasumbuliwa. Okay.
Lakini huyu dogo kwa vile akili yake imekomaa, mambo yote anamaliza yeye kama ye.
Yeye mwenye anasolve kila kitu kinaisha.
Sasa hebu jiulize yeye wanamfanyaje kama yule dogo ambaye hayuko kwenye ulisi, huyu ambaye yupo kwenye ulisi, wote wapo, lakini kiongozi
Kwa hiyo na wote wako kwenye ulisi bana. Yule ambaye alikabidhiwa kwamba
kama yule dogo yupo kama msaidizi. Je, yule ambaye amekabidhiwa yeye anapata nini?
anapata nini? Kwa hiyo unakuta kuna vitu vingi sana.
Inawezekana kuna kadada ka Kitanzania kapo kanajifanya kafara.
Vingi sana wanajifanya hapo kwamba niko South Africa hata niko, ili kusema kwamba niko Tanzania watasema Tanzania wanamvukaga mama sana, nyinyi ndio wale wale ambao waliomvuruga mama kina Mondi.
Ndio wale wale.
Kwa hiyo kijana sasa hivi kuwa makini sana, ndio kipindi ambacho unakutana na changamoto nyingi sana na kusema kwamba da, kumbe ukubwa ni jalala. Kila kitu nini mwanamke anataka, si mtezo wako unamsikiza mamako tu, unataka kunisikiliza mimi. Sasa mtoto akija anakupangia kwamba unamsikiza mamako unaacha kunisikiliza mimi. Wewe na mama kipi kilianza? Kwa lazima tukae pembeni utulie.
Na asipokuwa makini anaweza akamtenga mama yake.
Ya, wanawake wana mbinu sana. Ndio maana mama Dangote anakuwaga mkali sana inapokuja kwenye swala la mtoto wake, anataka kuna mwanamke anataka kupanda kichwani mtoto wake na kusababisha mtafaruku kwenye familia.
Akaonekana kuna mwanamke anataka kumtenga kidogo.
Unaenda kwa mganga, unaenda kuloga ili mtoto wake akupende wewe. Ili nikiwa naongea hata mama mkwe ananisikiliza. Mama asema hapana, yani ndio mwanzo wa kumfanya mtoto wangu kuwa zuzu, mwanangu anakuwa eleweki akili. Kwa hiyo mama inabidi usimame pia na mtoto wako, kwa sababu wanawake mnajijua wenyewe. Wanawake ndo tabia zenu. Wanaume tunaloga lakini huwa hatujulikani. Wachawi wengi wanaaminika ni wanawake, lakini wapo wanaume wachawi wengi sana. Kwa hiyo Zari the Boss inabidi ukae na kijana wako, mpe elimu ya dunia kwamba ise kuna 1 2 3. Angalia usije ukapitiliza ukajichanganya kwa wanawake wakakupoteza kabisa. Kuwa makini kijana wangu.
Wanawake wabaya.
Wanawake wabaya, binadamu wabaya.
Hatari sana. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.